Unahitaji baraka moja tu mwanangu, moja tu, a single blessing, vitu vitokee. Hapa hapa Dar es Salaam ambapo nilikuwa nimechoka, hapa nilipokuwa nimechakaa, nilipokuwa nimepauka, muuza juisi wa mtaani, houseboy kule Temeke, baba ntilie kule Tandale, houseboy hapa Mabibo mwisho. Kumbe Jehova alinisogeza Mabibo ili kunionyesha eneo hili hili nitafanya mchalatee, vitu vitokee. Hapa tu jirani papigwe gorofa ya kanisa, na we usimame pale kama mtumishi wa Jehova. Huyu Mungu anayebadilisha vitu, ninaomba akutane nawe kwenye ibada hii, abadilishe maisha yako, abadilishe historia, heshima irejee, amani yako irejee, na inawezekana by force, by fire. Somebody shout amen. Sikia, wakati unaomba mambo mengi, mwambie Bwana baraka moja. Kuna wakati kuomba mambo mengi yanachelewesha vitu. Maandiko yanataja mtu mmoja anaitwa Samson kwenye kitabu cha Waamuzi 16 na mstari mmoja tu wa 28. Samson alikuwa amekosea maelekezo, amenyolewa nywele, nguvu zimeisha. Wafilisti wakamkamata, wakamtoboa macho, wakamtesa, wakamtaabisha, wanataka kumuua, wamemfunga kamba. Maandiko yanasema Samson akamlilia Bwana akasema, e Mungu, wamenitesa vya kutosha, wamenihangaisha vya kutosha, macho yangu wamenitoboa, lakini unanijua mimi ni mnadhiri wako, nimesimama nawe Mungu kwa uaminifu, lakini nikakukosea baba yangu. This time around siji na maombi mengi, nataka walionitoboa macho wajue ya kwamba yuko Mungu anayejibu maombi hata kwenye wakati mgumu. Akamwambia mara hii tu, akasema mara moja hii tu, kwa ajili ya walionitoboa macho, mara moja tu kwa ajili ya walionitesa, mara moja tu kwa ajili ya walioninyanyasa, mara moja tu kwa ajili ya walionifukuza kazi, mara moja tu. Akamwambia ukanijibu mara hii moja, mara hii moja Bwana ukanitendee, mara hii moja tu, ni maombi yangu ya mwisho, nataka kulipiza kisasi. Hata kama maandiko yanasema kisasi ni cha Jehova, lakini wale wanaosimama kinyume na Jehova, kipo kisasi Mungu atakutumia wewe kukifanya, maana ni cha kwake, sio cha kwako. Wewe utatumika kama chombo kurudisha hicho kisasi ambacho Biblia inasema ni cha Bwana. Acha wakuinukie, acha wakunenee mabaya, acha wakunyoshee kidole. Iko siku.